Success is a product of daily habits and not a product of a one-time action. Hivyo ndo jinsi author wa kitabu cha Atomic Habits ame define success. Na that's a book that I've been reading recently, na nikaona ni vyema au imenipendeza kushare pamoja na nyie lessons that I've learned. Na video hii I'll just be doing regarding chapter ya kwanza peke yake niliyoisoma. And if you think it's insightful na mngependa tuendelee kutengeneza video za namna hii, please let me know in the comments. Tutaendelea kutengeneza video za style hii, au kama na wewe pia umekusoma kitabu cha Atomic Habits, ningependa kujua ulichojifunza. Anyways, kama nilivyosema, ameeleza kwamba success is a product of daily habits and not a product of a one-time type of action. That's the biggest takeaway personally nimechukua kutoka kwenye chapter 1. Na akisema hivyo, alitoa na mfano. Huu mfano I think it's very good nikishare na nyie pia. Alielezea kwamba alikuwa anatoa mfano wa stone cutter. Stone cutter ni wale wanaopasua miamba, I think, wale wanaovunja mawe makubwa. Akawa anaeleza kwamba wale jamaa bwana wakiwa wanavunja, atapiga hit ya kwanza. With the first hit hataona any effects, hamna impact itatokea kwenye lile jiwe. Atapiga ya pili, atapiga ya tatu, atapiga ya nne, atakipiga ya tano itaanza kutokea ufa, cracks. Akiendelea kupiga zile cracks zinaendelea kuongezeka, zinaendelea kuongezeka mpaka jiwe linavunjika. Na ndivyo jinsi alivyoelezea kwamba that's how success is, kwamba ni kuendelea kurudia kitu kile kile kila siku mpaka utakapopata mafanikio unayotarajia. Unfortunately, kwenye maisha yetu sisi kama wanadamu, especially vijana, unakuta tuna jump from one opportunity to the other, tuna lose focus ya kitu kimoja just from the first challenge that we get. Na imagine huyu stone cutter angekuwa anafanya kitu kama hicho, kwamba anapiga ile jiwe, anapiga, anapiga, akiona hamna crack anaondoka anaenda jiwe la pili, anapiga, anapiga, anaweza akakesha siku nzima asipasue jiwe hata moja. But since ana focus na ameamua kusema ni jiwe hili anataka kulipiga, anaendelea kulipiga mpaka litakapovunjika. Sisi utafanya kitu hichi, ukipata changamoto ya kwanza utarukia kwenye kitu kingine. And unfortunately from the outside vitu vinaonekanaga virahisi kishenzi. What do I mean by that? Sijui na wewe ishawahi kutokea, unajua unafanya kitu chako alafu tuseme akapita tuseme machinga anafanya biashara yake. Ukiangalia ile biashara unaiona kwa ukubwa, unaona da, anashinda kupata wateja huyu, akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, si ameshauza. Au in other words, biashara kwenye madaftari inakuwa very rahisi and very straightforward, unlike how the reality is like. So ukiwa unafanya kitu chako ukapitia changamoto ya kwanza, utaona opportunity nyingine, na ukiona opportunity nyingine you'll start from that perspective kwamba mbona hii nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, hela hii hapa. If that makes sense. Usipokuwa makini unaweza kuwa una jump from one opportunity to the other. Kupata changamoto ya kwanza utaona opportunity nyingine ni rahisi, utarukia. Utafanya, utaona mbona sio rahisi, utaona nyingine ni rahisi, utarukia. And eventually you won't see any success. Previously huko nyuma nishawahi kufanyaga video nikaelezea kuhusiana na the cycle of change, kwamba zipo stages 5 za mabadiliko. Kuna uninformed optimism, alafu kuna informed pessimism, alafu kuna point of despair, alafu kuna informed optimism, alafu kuna mafanikio yenyewe. Hiyo uninformed pessimism, I mean uninformed optimism ambayo ndo stage ya kwanza ni ile, ndo kama nilivyoelezea hapo kwamba unaona kwamba oya, mbona hii opportunity rahisi, mbona watu wanalalia hii biashara, wanaona kama ngumu, wakati unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi inatoboa. Alafu ukishaanza kuifanya unatoka kwenye hiyo stage moja unaingia kwenye stage ya pili ambayo ni informed pessimism. Kwenye stage hii unaanza kuona zile changamoto, kwa nini wenzako waliofanya ile biashara hawapati mafanikio, au kwa nini wanachelewa kupata results, au kwa nini walikuwa wanafeli au wanakwama kama walivyokuwa unaona nje. Kwenye stage hii unaanza kuelewa kwamba kumbe ugumu wake upo hapa, Kumbe sio rahisi kama nilivyokuwa na perceive. Kumbe changamoto hivi inakuja A, B, C, D, W, ndo unaanza kuziona sasa. Ukishaanza kuona, unakuja sasa point of despair. Point hii is you're seeing another opportunity, unakuta unaachana sasa na hiyo, unataka tena kudandia without knowing kwamba you're gonna go back to the first stage ambayo ni informed optimism, alafu utapitia tena, utakutana na hizo changamoto, utafika tena point of despair, utatafuta tena opportunity nyingine. But if you manage to pass through this point, you'll go through a point inaitwa informed optimism. Informed optimism sasa unaanza kuelewa kwamba kumbe unatakiwa ufanye hivi ili upate hayo mafanikio. Unatakiwa ukaze, concentrate kwenye engo hii ili matokeo haya yatokee. Kwa sababu hizi zote is you are learning the specific thing that you decided to put focus on. Unajifunza kiundani, unaelewa changamoto zake ni zipi, jinsi ya kuzitatua hizo changamoto na kuendelea mbele. Kwa hiyo sasa ukishafika hatua ya informed optimism ni ushaanza sasa, ushajifunza changamoto na umeshajua jinsi ya kuzitatua kiasi ambacho unaanza kuona matokeo. Na after that obviously comes success. You know what to do in order to succeed, so kwenye hiyo opportunity you know how to do it better. So coming back to the book, this relates in a bigger perspective kwa sababu that's how it truly is. Everything that you can repeat the same thing day in day out, ndo unapopata matokeo yako. So yeah, that's like the biggest lesson nimeipata from chapter 1 ya kitabu cha Atomic Habits, kwamba focus ni kitu cha msingi sana. Kifanye kile kitu unachokiamini hata kama hauoni matokeo, wewe kifanye tu, as long as you believe kwamba this is a step closer to what I believe, ni uendelee kukifanya. Unataka kupungua ukasema uanze gym, obviously unaweza ukamaliza mwezi mzima usione matokeo yoyote. Mwezi wa pili, hopefully mwezi wa tatu sasa ndo utaanza kuona changes, unapungua dramatically, unaanza kuwa mwepesi zaidi, mapafu yanafunguka, unapumua vizuri zaidi and things like that. So yeah, hicho ndio kitu ambacho kimenikumbusha. Na pia everything is difficult. Wewe unaweza ukiwa nje ndo unakiona mwepesi, ila ukiwa ndani ndo ugumu wake. I don't know if you guys play video games, but mimi ni mpenzi sana wa FIFA. Na huwaga hata kukaa na mtu, unajua ile umekaa na mtu, yeye akiwa nje ndo anakuelekeza kwamba piga pasi huku, piga huku, yani ndo anaziona, wewe hauzioni. Lakini na ukimpa hiyo control aanze kucheza, hazioni zile pasi ambazo alikuwa anakuelekeza. So yeah, hata kwenye mpira wewe ukiwa nje unaanza kumuona, yule jamaa mzembe, pasi nyepesi kabisa hii hapa, ingia pale afu uone. So I think tujaribu kufikiria from that angle kwamba huenda ikakusaidia uwe focus. Just know kwamba hata hicho kitu ambacho unataka kurukia kina ugumu wake. Je, opportunity cost ya kuacha hichi unachokifanya sasa hivi na kwenda kwenye hiyo inalipa, au ni bora tu stick na unachokifanya? So yeah, that's like the biggest takeaway nilizopata from chapter 1. I hope umejifunza chochote kitu, and if you like this video, as I said earlier, niendelee ninavyoendelea kusoma kitabu hichi, I'll share with you guys vitu ambavyo najifunza so that you can also learn. Let me know if you'd love that kwenye comment section, na pia kama umesoma kitabu hichi, ningependa kujua ulichojifunza wewe.